Who were there for you in difficult time. The same God who wiped the tears when you were crying is the same God who was there for you when you passed in difficult situations. The same God, Jehovah, my great provider. Tell me why you gave up on God. Wow. Tell me why you gave up on him. Hey, Bezina. Wangapi wanajua wimbo? Okay. Sawa. Nimefurahi kuwaona wote.
Thank you, Prophet of God.
Thank you so much. Suzy, unaendeleaje Suzana? Habari ya uzima wako, habari ya afya yako? Yes. Unaendeleaje kiafya?
Namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Unaendelea vizuri na shughuli zako, mazingira yako ya nyumbani?
Ndio. Namshukuru Mungu.
Okay. Okay. Mwanao yupo wapi?
Yupo Goba.
Goba.
Ndio.
Naye anaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Mara mwisho umeongea naye lini?
Wiki hii sijawasiliana naye.
Okay. Sawa basi hakikisha unawasiliana naye wiki hii, sawa?
Sawa.
Ikiwezekana hata leo kama kuna uwezekano wa kuwasiliana naye, muwasiliane naye afu mwambie nimekuja kukujulia hali. Sawa eh?
Sawa.
Oh, wow. Nimefurahi kukuona sana. Unaendeleaje?
Jambo.
Familia?
Haijambo pia.
Okay.
Ndio.
Safi sana. Damu kubwa naye jambo.
Hajambo.
Okay. Safi sana. Nimefurahi kuwaona. Wow. Happy to see you. Good, good. Okay. Umerudi lini shule? Eh? Rudi leo?
Ndio.
Okay, unaenda lini tena?
Tarehe 6 mwezi wa kwanza.
Okay. Karibu sana. Vipi huko? Vipi? Umeonajionaje huko?
Uko vizuri.
Eh?
Uko vizuri.
Okay. Safi sana. Sawa. Jinsi gani ya kuishi kama ndugu? Jinsi ya kuishi kindugu, somo la leo. Jinsi ya kuishi kindugu. Jinsi ya kuishi kindugu. Jinsi ya kuishi kindugu kifamilia. Thank you. Lily, thank you. Thank you for the love. Thank you so much. Katie, thank you for the love. Thank you so much. Jinsi ya kuishi kindugu. Hakuna mazingira ambayo yana changamoto sana au si mepesi au si marahisi kuyaishi kama mazingira ya kindugu au maisha ya kindugu. Ni maisha ambayo kama Mungu hayupo au hahusiki, basi yanakuwa yana changamoto nyingi sana. Maisha ya kindugu. Kwa nini? Kwa sababu ndio maeneo ambayo adui anapenda sana kucheza. Wale ambao unaona kama ni ndugu zako, unawachukulia kama ni ndugu zako walio karibu na wewe, ndio mara nyingi huwa wanageuka, na chanzo cha kugeuka kinakuwa ni adui kwa lengo la kutaka kuwatumia na kukuataki wewe. Mara nyingi mashambulizi hayatoki mbali. Mara nyingi mashambulizi hayatoki mbali. Na ndio maana hata Mungu anatuambia, Yesu anatuambia, adui wa kwanza wa mtu ni watu wa nyumbani mwake. Hawatoki mbali.
Vipi kwamba siku zote ibilisi ili akuataki wewe, hususan pale ambapo anakuwa amekushindwa wewe kama wewe personally, huwa anaangalia waliokuzunguka wa karibu ambao anaweza akawatumia kwa namna moja ama nyingine ili akupate wewe. Ukifanyiwa ubaya na mtu ambaye haumjui, au na mtu ambaye hamna ukaribu, ule ubaya hauwezi kukuathiri kwa sana, au wakati mwingine unaweza usikuathiri kabisa. Tofauti na ukifanyiwa ubaya na mtu wa karibu yako, ukifanyiwa ubaya na mtu ambaye unamjua, upo naye, unakula naye, wakati mwingine mnashirikiana katika jambo moja ama nyingine, kwa namna moja ama nyingine, huwa huo ubaya unaleta athari sana. Maumivu yake huwa ni zaidi ya ubaya ambao unatoka mbali. Kwa kusema hivyo, inatulazimu sasa kuwa na tahadhari na kujua namna gani sasa ya kuishi hayo maisha ya kindugu, kwa sababu ndugu ni wale wote ambao upo nao karibu, unaishi nao kwa namna moja ama nyingine, mnashirikiana katika mambo fulani fulani. Wakati mwingine na hapa simaanishi ndugu ambaye labda mmezaliwa familia moja. No, yule yeyote ambaye mna access, mna ushirikiano wa namna moja ama nyingine, maisha yenu ni maisha ya kuinteract, ni maisha ambayo haipiti siku au hazipiti siku kadhaa au hayapiti masaa kadhaa pasipo nyinyi watu kuinteract, pasipo nyinyi watu kuonana au kuzungumza au kushirikiana kwa namna nyingine. Maana yake huyo ndugu anaweza ukawa naye kwenye biashara, mtu ambaye upo naye kwenye biashara, anaweza akawa ni mtu ambaye upo naye kwenye kazi, anaweza akawa ni mtu ambaye unaishi naye nyumba moja pia. Sijui kama naeleweka vizuri. Kumbuka Yesu alipoulizwa habari ya nani kati ya wote, nani sasa ambaye alikuwa ni ndugu, akawauliza wanafunzi wake. Kati ya wale ambao mtu mmoja alikuwa anaumwa ameanguka njiani, akapita wa kwanza akamwangalia akampita, mwingine hivyo hivyo, mwingine hivyo, akaja Msamaria akamwangalia, akaweka dawa jeraha zake, akamchukua akampeleka kwa nyumba ya wageni. Akauliza, je, kati ya wote ndugu yake ni nani? Akasema huyu ambaye amemsaidia. Kwa yule ambaye yupo karibu na wewe kwa namna moja ama nyingine ni ndugu. Sio kama naeleweka? Sasa kuna namna ya kuishi kindugu. Sema kuishi kindugu. Sema jinsi gani ya kuishi kindugu. Waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3. Ukiwa ni mtu wa ghadhabu, wa hasira, wa chuki, wa wivu, wa vinyongo, basi lazima umsihi sana Mungu akuwezeshe, kwa sababu maisha ya kindugu yanapinga sana hivyo vitu. Ni rahisi sana kuweza kutegeka alafu ukajikuta yes, unakuwa chanzo cha namna isiyo nzuri kupitia moja ya hivyo vitu ambavyo nimevizungumza. Maisha ya kindugu ni maisha ambayo yanaongozwa sana na upendo, sana na upendo, kwa sababu ni maisha ambayo adui anapenda kutembelea. Tunamfahamu adui ni nani. Adui huwa anapenda sana kutembelea maeneo hayo kwa lengo la kuweka tofauti, la kufarakanisha, la kutenganisha, la kuachanisha. Anapenda sana adui. Sasa usipoweza kuyaishi maisha ya upendo ni ngumu sana. Maandiko yanatuambia katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 8, neno la mwisho ni hili: mwe na nia moja, wenye kuhurumiana. Jambo la kwanza, kuhurumiana kila mmoja, ili Maisha ya kindugu yawepo na yadumu, yanahitaji huruma ya kila mmoja. Na wewe ambaye unanisikia, ambaye upo au unatazama ibada hii, maanake una jukumu la kuanza kuonyesha huruma. Ni moja ya characteristics za upendo, tabia za upendo. Huruma, upendo na tabia. Kwa hiyo lazima uwe ni mtu wa huruma, mwenye kuwahurumia wengine. Huruma inamuongoza mtu hata pale ambapo anaona kosa kwamba amekosewa na anataka kufanya, labda yamkini alitakiwa atoe adhabu kwa sababu lile kosa, lakini huruma huwa inamuongoza mtu kubadilisha mtazamo wa ndani yake. Huruma huwa inamuongoza mtu kubadilisha hasira. Huruma huwa inamuongoza mtu kumfanya calm down hata kama akiwa amepanic. Anataka kufanya ubaya kwa tendo alilofanyiwa, lakini kwa sababu ya huruma inamwambia no, just tulia, usifanye hivyo. Kwa nini? Anafikiria sasa nikimfanyia hivi huyu mtu baada ya hapa itakuweje? Ni huruma iliyo ndani ya mtu. Mtu anafikiria okay, sasa nikimnyang'anya huyu hii nyumba ambayo anakaa, yeye atakaa wapi baada ya hapa? Mwisho wa siku anajikuta afanye hivyo. Sijui kama naeleweka. Maandiko anasema neno la mwisho ni hili: muwe na nia moja, wenye kuhurumiana, wenye kupendana kama ndugu, wasikitivu, wasikitivu, wanyenyekevu, wenye kusikitiana. Pale ambapo unaona kuna jambo ambalo si jema kwa mwingine likiwa linaendelea, manake aliye msikitikivu, upendo ukimuongoza na huruma, hatafurahia kuona mwingine anapitia ubaya. Badala yake atamsikitikia kwamba oh no, hapana, natamani hili jambo liishe, sitamani kumuona ndugu yangu akiendelea katika hili teso. Naeleweka vizuri? Kwa hiyo atakuwa katika hali ya kumwombea, na panapohitajika msaada wowote yeye wa kufanya kwa ajili ya lile jambo anafanya. Wasikitikivu, wanyenyekevu, wenye kunyenyekea. Unyenyekevu unamfanya mtu asijione bora kuliko mwingine. Unyenyekevu unamfanya mtu ashuke hata pale ambapo yeye ndio kakosewa. Unyenyekevu unamfanya mtu awe mpole, hata pale ambapo yeye ana haki, lakini anakuwa mpole kana kwamba yeye hana haki na mwingine ndio mwenye haki. Wanyenyekevu, wenye kuenenda kwa staha. Unyenyekevu ndio ambao unampelekea mtu pia, yes, kutaka suluhu, kutaka maelewano, kutaka amani. Unyenyekevu. Unyenyekevu ndio wenye kumfanya mtu awe tayari kupokea jambo lolote lile linalomhusu ndugu yake, hata kama linaumiza, lakini kwa sababu ya unyenyekevu sema okay, sawa, nitafanya, nipo tayari, nitalifanya. Mstari wa 9 maandiko yanasema watu wasiolipa baya kwa baya, watu ambao wanapofanyiwa ubaya hawaulipi ubaya. Maana hivi vyote vinavyotajwa ni vipengele au ni namna ambazo zinatufanya sisi tuyaishi maisha ya kindugu. Jinsi gani ya kuishi maisha ya kindugu ni kupitia kutii hivi vitu ambavyo tunaambiwa. Kwa kadiri ambavyo tunavishika na kuvifanya hivi, maana yake inatuwezesha kuyaishi maisha ya kindugu popote pale tunapokwenda, popote tunapokuwepo. Hatutashindwa na ubaya, bali sisi tutaushinda ubaya, kwa sababu maandiko yanatuambia tuushinde ubaya kwa wema. Unyenyekevu unakuongoza hata kama wewe ni mama afu watoto wanakushutumu, unajikuta kwamba because of that humble in you, wala hauwi katika namna kusema mimi ndio mama, kwa hiyo utawatreat katika namna iliyo, na mwisho wa siku wewe kwa sababu ya ile humbleness yako itawafanya hata wao waweze kujishtukia. Though sometimes ina take muda kidogo, inaweza ikachukua muda kidogo, lakini lazima itatokea.
Eleka vizuri. Okay, watu wasiolipa baya kwa baya, haijalishi wanafanyiwa vipi, lakini hawako tayari kulipa baya kwa baya. Wanapofanyiwa baya, wao wanatafakari, alafu wanalipa nini? Wema. Sio kutukanwa basi na mimi lazima nitukane. Okay, amenirushia mikojo leo, mimi naenda kumrushia mavi kesho. Hello. Naambia okay. Okay, umeuwasha moto, sasa mimi naukoleza sasa. Mimi ndo nakuwekea vifuu. Hello.
Hello.
Kwa hiyo watu wasiolipa ubaya kwa ubaya, baya kwa baya, au laumu kwa laumu. Watu wasiopenda kulaumu, ambao yes, hawapendi kulaumu, hawaongozwi na lawama. Sio watu wa lawama, sio watu wa shutuma. Unajua mara nyingi shutuma, lawama huwa zinawafukuza watu karibu, zinawaondoa watu karibu. Ukiwa ni mtu wa shutuma au lawama kwa wengine, wanajitenga, wanajikuta wanajitenga. Yaani unaweka mbali kwa sababu ya lawama zako na shutuma zako. Na unawafanya mambo mengi wasiyafanye mbele yako, kwa sababu wanajua lolote ambalo watalifanya kwako mwisho wa siku utawashutumu, utawalaumu. Na lawama na shutuma ndizo ambazo zinatengeneza pia umbea na mambo mengine yasiyofaa. Shutuma, lawama ndizo ambazo zinawafanya wengine waonekane kwamba hawafai. Lawama na shutuma. Kwa hiyo watu wasiolipa baya kwa baya wala laumu kwa laumu, bali wenye kubariki, kubariki. Haijalishi hali gani, jambo gani, siku zote wao wanabariki. Mungu akubariki bwana. Hata kama kapigwa kafanywa nini, Mungu akubariki. Hata kama akakosewa vipi, Mungu akubariki. Mungu akubariki. Nashukuru, asante. Kazulumiwa deni, Mungu akubariki. Nakushukuru. Sio wewe utamjua Mungu wangu na kulaani wewe kwa jina la Yesu Kristo. Tena anataja hadi jina la Yesu Kristo. Na hautafanikiwa wewe. Kwa nini? Kazulumiwa 10,000. Hautafanikiwa. Ukishasema watu hautafanikiwa, unajua watu, kuna watu wanajua sijui laana ni nini, sijui mpaka labda wanapata picha labda ya laana ya mzazi, labda au kipindi hicho kwamba mzazi mpaka akae uchi mbele ya mtoto na kumtamkia maneno mabaya. No, laana ni maneno. Maneno yote ya ubaya ni laana. Wamwambia mtu wewe na hautafanikiwa, utaona kama utafanikiwa. Unaposema hivyo tayari malaika wa giza wamenasa. Wanakwenda kutekeleza kwa niaba yako. Kwa sasa maisha ya kindugu hayahitaji hivyo. Hata kama unafanywa jambo gani, jifunze kubariki. Usiwe mtu wa kulaani. Amen. Kwa sababu hayo ndio mlioitiwa ili mrithi baraka. Hayo ndio ambayo mmeitiwa kuyafanya. Kwa maana mstari wa 10, atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya na midomo yake isinene hila. Mwenye kupenda maisha na kuona siku njema, maanake mwenye kutaka kuona maisha yaliyo bora, maisha ya thamani, maisha ya kufanikiwa, mwenye kuona wingi wa siku kwenye maisha yake, mwenye kuona kwamba kila siku anapoamka kuna heri zimeambatana naye, basi azuie ulimi wake usitamke hila, midomo yake isitamke mabaya. Naeleka vizuri, maanake ni maisha ya kindugu yanahitaji sana kuchunga vinywa vyetu. Hitaji sana kuchunga vinywa vyetu. Unatamka nini? Unazungumza nini? Ni muhimu sana. Fungua Wathesalonike wa kwanza. Wathesalonike wa kwanza. Tesalonike wa kwanza sura ya 5. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 14 na wa 15. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4, sura ya 5 mstari wa 14 na mstari wa 15. Jinsi ya kuishi maisha ya kindugu ndio somo ambalo tunaliangalia. Na Budi pale tu ambapo umeamua kumfuata Kristo, umeamua kuokoka, umeamua kuzaliwa mara ya pili, huna budi kuyaishi haya maisha, kwa sababu ndio maisha ya Kristo na ndivyo ambavyo yeye anataka tuishi. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 14, tupo hapo eh? Kama tupo 1 2 3 tusome wote, soma ehe.
Ndugu, nawasihi waonyeni wale wasiokaa kwa utaratibu.
Ndugu, ndio twawasihi, endelea. Wasiokaa kwa utaratibu wanatakiwa kuonywa. Halo? Unapomuona ndugu yako anakwenda isivyo utaratibu, anakosea, sehemu yako kama ndugu sio kumsimanga, sio kumteta, sio kumsema vibaya. Halo? Sio kumwekea vilinge vya umbea, no. Unapomuona ndugu yako anakwenda kinyume na utaratibu, unatakiwa kumuita na kumuonya. Unatakiwa kumuita na kumwambia, ndugu yangu, hivi unavyofanya sivyo, kwa upole na kwa upendo. Sio kumuonya katika namna ya kumhukumu, kumuonya katika namna ya kumuonyesha kwamba amekosea, atambue kosa lake. Kumuelekeza katika namna iliyo njema. Ndugu yangu, nimeona hapa hili ulilofanya haliko sawa. Akiendelea kubisha, mwache. Maandiko anasema nenda mchukue ndugu yako mwingine, njoo naye muite tena. Halo?
Hello, hello.
Halo? Mwelekezeni tena kwa upole, kwa upendo. Hajaelewa, mchukue mwingine tena watatu. Asipowasikiliza hao, mnafanya nini? Mnamwangalia kwa upole na kwa upendo. Sio tena hajaelewa, nyinyi ndio mnaanza tena kwamba ndio kwamba mnapata tiketi sasa ya kumsimanga na kuzungumza ubaya dhidi yake. No, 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 no. Bado kuna wakati utafika mtafanya tena hicho ambacho mmekifanya. Sijui kama naeleweka vizuri.
Yes, prophet of God.
Ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Kwa hiyo maandiko anasema, ndugu, twawasihi waonyeni wale wasiokaa kwa utaratibu. Wasiokaa kwa utaratibu wanatakiwa kuonywa. Watieni moyo walio dhaifu. Na usi. Kuna mwingine sababu ya kumfanya asikae kwa utaratibu au asiende kwa utaratibu ni kwa sababu ya udhaifu fulani alionao. Yuko weak. Ana udhaifu, na huo udhaifu ndio ambao unamtumikisha, unampelekesha, unamfanya akosee, unamfanya misbehave. Kwa hiyo kuenenda kwake kwa utaratibu na kwa sababu yuko weak, ni kwa sababu ana udhaifu. Watieni nini? Moyo wenye madhaifu. Jinsi gani ya kumtia moyo? Kumwambia, nisikilize ndugu yangu, yamkini sababu imekuwa ni hii, lakini hili jambo linawezekana. Mungu anaweza kuliondoa hili jambo. Mungu anaweza kukufanya hili jambo ukaliacha kabisa, inawezekana. Yote yanawezekana kwa kuamini. Hivyo ndivyo namna ya kumtia mtu moyo. Mwambie, nisikilize, najua, nafahamu umeiba, lakini mimi sikulaumu kwa kuiba kwako. Najua tu hiyo ni namna, ni roho hiyo, na huo ni udhaifu ambao Ibilisi amepata nafasi, lakini najua unaweza kuacha, najua unaweza usiibe tena, inawezekana ukiamua kutoka ndani ya moyo wako. Kweli, ambia yeye, inawezekana. Na kama unataka mimi naweza nikakupeleka hata kwa prophet, naweza nikakupeleka kanisani ukaombewa hilo jambo likaacha. Kweli inawezekana? Yes, inawezekana. Basi naomba nipeleke. Umempata ndugu yako. Hello?
Hello.
Yes. Lakini sio kuwahukumu, sio kuwalaumu. Unapowalaumu ndio unazidi kuwapoteza. Unapohukumu ndio unazidi kuwakimbiza. Watieni nini? Moyo kwamba inawezekana. Watieni moyo walio dhaifu. Watieni nguvu wanyonge. Vumilieni na watu wote. So maisha ya kindugu yanakuhitaji wewe kuvumilia na watu wote. Haijalishi wako vipi. Haijalishi wana misbehave vipi. Haijalishi wanaishi vipi.
Ni ngumu lakini inawezekana, kwa sababu yote yanawezekana kwake aaminiye. Watieni nguvu wanyonge. Wapo walio wanyonge. Hayo ambao unayaona akiyafanya kwamba ni mabaya ni kwa sababu ya unyonge alionao. Wasaidie. Kuwatia nguvu ni kuwasaidia. Kuna unyonge wa aina nyingi. Kuna unyonge wa kiuchumi, kuna unyonge wa kifedha, kuna unyonge wa kiugonjwa, kuna unyonge wa kiakili, kuna unyonge wa kimaarifa, kuna unyonge wa aina zote. Je, ni unyonge gani alionao ndugu yako? Manake jambo la kwanza ni Roho wa Mungu kusaidia wewe kujua ndugu yako ana unyonge wa namna gani, ili uweze kumsaidia katika unyonge alionao. Naeleweka vizuri?
Yes, prophet of God.
Hivyo ndivyo kuishi maisha ya kindugu. Maisha ya kindugu yanatakiwa kuishiwa kwa namna hiyo. Ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Mstari wa 15. Angalieni mtu awaye yote asimlipe mwenziwe mabaya kwa mabaya, bali siku zote lifuateni lililo jema, ninyi kwa ninyi na kwa watu wote. Sasa hauwezi ukaenda kufanya lililo jema mtaa wa tatu wakati unashindwa kufanya lililo jema kwenye familia yako au kwa watu walio pamoja na wewe, kwa ndugu zako wewe. Halo, ni ngumu. Mungu atuambia, maandiko yanasema twawezaje kumpenda Mungu tusiyemuona kwa macho ya damu na nyama kama tunashindwa kuwapenda wale ambao tunawaona kwa macho ya damu na nyama? Tukisema tunampenda Mungu, wengine tunawachukia, hawa tunawachukia, manake tunajidanganya, ni unafiki. Ndio hivyo hivyo, wapende kwanza ndugu zako, wapende wale ulionao karibu, wapende wale unaowaona, wachukulie, wasamehe katika makosa yao, ishi nao kwa upendo, watamkie baraka, haijalishi wako wanyonge, wako wadhaifu, wanafanya nini juu yako. Wasamehe alafu sahau, achilia yanapotokea. Unajitengenezea mazingira mazuri ya upendo wa Mungu kuendelea kudhihirika kwenye maisha yako. Hello?
Hello.
Ni muhimu sana. Tumalizie Wakorinto wa kwanza sura ya 6. Wakorinto wa kwanza sura ya 6. You know, haya mambo tunayadharau, tunayasahau kuyafanya, lakini yana impact kubwa sana kwenye maisha yetu. Yana impact kubwa sana kwenye maisha yetu. Kuna vitu vidogo vidogo tu sometimes ambavyo tunashindwa kuvifanya, alafu ndio vinachangia kweli kweli kuchelewesha mafanikio yetu au kuharibu, yes, uchumi wetu, mafanikio yetu kwa ajili ya mambo kama haya. Tunahitaji kufanikiwa zaidi, tunahitaji kuongezeka, tunahitaji kuona matokeo kwa wingi, na kwa sababu hiyo hatuna budi kuyaishi haya maisha, hatuna budi kuwa hivi, na lazima iwe hivi. Haleluya.
Amen.
Umakini mkubwa sana unahitajika katika maisha haya. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza, maandiko anasema, je, mtu wa kwenu akiwa anadaiwa juu ya mwenzake, athubutu kushtaki mbele ya wasio haki, wala si mbele ya watakatifu? Okay, fungua Biblia yako. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa kwanza. 1 2 3 soma. Tusome.
Je, mtu wa kwenu akiwa ana dao ya mwenzake.
Okay, kwa nini mwambia? Kwa sababu Biblia ziko tofauti tofauti. Ehe, wengine wasome.
Je, mtu wa kwenu akiwa ana dawa juu ya mwenzake.
Ehe. Mwinjilisti ngoja kwanza. Ehe, someni. Ehe. Mtu wa kwenu akiwa anashtaka juu ya mwenzake, ehe, athubutu kushtaki mbele ya wasio haki. Ehe, mwinjilisti, Biblia yako.
Inasema, je, mtu wa kwenu akiwa ana dawa juu ya mwenzake asubutu kushtaki mbele ya wasio haki, wala si mbele ya watakatifu?
Wala si mbele ya watakatifu. Sasa nini maana yake? Ninyi kama ndugu. Sasa hapa nazungumzia Ndugu katika Kristo Yesu, ndugu watakatifu. Hello?
Hello.
Inapotokea kwamba kuna namna imetokea kati yenu, teacher labda na mama hapa, maandiko anasema, je, ni sahihi kosa ambalo limetokea kati yenu mkalipeleka kwa wale ambao sio wenye haki, wasio na haki, manake wale wote walio nje ya Kristo. Sio kanaeleka vizuri, ambao bado Yesu Kristo sio bado kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Limetokea jambo baina yenu, mnalichukua lile jambo mnakwenda kusuluhishwa na mtu ambaye si mwenye haki. Hello? Je, mtu wa kwenu akiwa ana dawa juu ya mwenzake au anashitaka, athubutu kushitaki mbele ya wasio haki wala si mbele ya watakatifu? Linatokea jambo, kimbilio inakuwa mahakamani. Alafu wanaosimama mahakamani sio wote watakatifu. Hello? Na hata kama akiwa mtakatifu kwa kule, hata aliamua kitakatifu. Yeye ataliamua kimisingi, katika namna ya kisheria na muongozo wa kisheria, namna ambavyo kimahakama. Hello? Suluhu, unakuta mwenye haki akwambia suluhu yangu mimi naitaka mahakamani, lazima nikupeleke mahakamani. Lazima nikupeleke mahakamani. Sasa maandiko yanatuambia, je, mtu akiona akiwa na dawa juu ya mwenzie athubutu kushtaki mbele ya wasio haki wala si mbele ya watakatifu? Au hamjui ya kwamba watakatifu watauhukumu ulimwengu? You at the end you shall judge the world. Yaani mwisho wa siku ulimwengu, watu wote wasiomjua Kristo watahukumiwa na sisi tunaomjua Kristo. Hello?
Hello.
Au hamjui ya kwamba watakatifu watauhukumu ulimwengu? Na ikiwa ulimwengu utahukumiwa na ninyi, je, hamstahili kukata hukumu zilizo ndogo? Hamstahili kuzifanya hizi hukumu ndogo ndogo ambazo mnazipeleka kwa watu ambao hawastahili kuwahukumu ninyi, lakini ninyi mnataka kwenda kuhukumiwa na wao. It is shame, yani ni aibu ukiwa wewe ni Mkristo, ukiwa wewe ni mwana wa Mungu, alafu kuna jambo linatokea alafu anayekuhukumu wewe hamjui Mungu, hamjui Kristo. Ndo anasimama katika kuhukumu eti kosa lako, yeye ndo badala ya wewe. Hey. Hello.
Hello.
It's a shame. Ni aibu sana. Kulingana na maandiko ni aibu sana. Mstari wa 3, hamjui ya kuwa tutawahukumu malaika? No, sasa hata malaika wenyewe sisi tutawahukumu sisi. Mwisho wa siku sisi tutasimama katika kuhukumu malaika. Okay, ulifanyaje? Okay, kazi yako ulifanyaje? Okay, sisi watakatifu. Sasa kama tuna kazi kubwa ya namna hiyo ya kuhukumu malaika, afu leo hii tunaruhusu sisi kupelekwa mbele za wasio haki kwa ajili ya kuhukumiwa, inastahili hiyo?
Hapana.
Tuchunguze mienendo yetu, tabia zetu na maisha yetu. Unakuta wewe mshirika, wewe mtakatifu wa Bwana, wewe mtoto wa Mungu, umewekwa katikati ya wasiomjua Mungu, wanakusuta eti. Wanakusuta kwa sababu kuna jambo umefanya baya. Hello.
Hello.
Au unakuta eti mshirika anampeleka mshirika mwenzie kwenye genge labda la watu fulani kwa ajili ya kumshtaki au kumsuta au hivyo na mambo mengine kama hayo mnayejua. Huko ni kujidharaulisha na kujishusha na kushusha thamani yenu. Mstari wa 4, basi mkiwa na mahali panapohukumiwa mambo ya maisha haya, maanake ni kuchunga sana. Jambo la msingi ni kutokuruhusu namna yoyote ya wewe kuhukumiwa kwa jambo lolote lile. Maanake ni kuishi maisha ambayo wakati wote yanafurahisha na yanapendeza. Basi mkiwa na mahali panapohukumiwa, mstari wa 4, mambo ya maisha haya, Mwawaweka kuwa waamuzi hao waliohesabiwa kuwa si kitu katika kanisa. Nyinyi mnawaweka kuwa waamuzi. Nasema hayo nipate kuwatahayarisha. Je, ndivyo kwamba kwenu hakuna hata mtu mmoja mwenye hekima awezaye kukata maneno ya ndugu zake? Hello? Kwamba je, kati yenu mpaka mnafanya hayo, hakuna hata mmoja mwenye hekima kati yenu ambaye anaweza kusuluhisha maneno ya ndugu zake? Hayupo. Mpaka muwapelekee wasio haki, mpaka mumpelekee mjumbe serikali za mtaa. Hello? Mpaka mumpelekee mwenyekiti wa kitongoji. Dada Elisa, wala kumshtakia dada Elisa. Hello? Yes, anauliza, hayupo mwenye hekima kati yenu kweli? Mwenye kuweza kusimama katikati ya ndugu zake na kusema no, hapa we umefanya hivi, hapa kuna hivi, hapa kuna hivi, hapa. Manake anapokuwepo mwenye hekima kati yenu mmoja, anaweza kukata maneno ya namna yoyote ile ambayo yanainuka kwa ndugu wengine. Na mwenye hekima si mwingine bali ni wewe. Wewe ambaye unanisikia, wewe ni mwenye hekima.
Amen.
Na kama wewe ni mwenye hekima, manake lolote ambalo linatokea mbele yako au mahali ulipo, manake una uwezo wa kulisolve. Sasa wewe uwe ni mtu wa kukata maneno ya hukumu na hatia kwa wengine. Usiwe wewe ni mtu wa kwenda kuamuliwa eti umefanya hivi. Hello?
Hello.
Wewe, watu waje kwako kwa ajili ya suluhisho. Usipelekwe wewe kwa ajili ya kusuluhishwa. That's the shame. Watu waje kwako kwa ajili ya kusuluhishwa, kwa ajili ya kupata hekima, waje wasikie wisdom. Kipimo cha kwanza Mfalme Suleiman anakipata baada ya Mungu kumpatia hekima na utajiri. Akamwambia asubuhi wakaja watu wawili ambao wanamgombania mtoto. Huyu anasema wake, huyu anasema wake. Mmoja wa kwake, mmoja sio wa kwake kweli, mmoja wa kwake kweli. Wakafika mpaka pale, akawaangalia, wewe wa kwangu, wewe wa kwangu. Okay, basi tumgawe katikati. That's the wisdom. Tumgawe katikati, alafu kila mmoja achukue kipande. Mmoja wa kwake mwenye naye, basi tunawezaje kumgawa mtoto? Mimi niko radhi, mpe tu. Kama ni hivyo basi mwache. Mfalme hekima, huyu ndio mwenye mtoto. Kwa sababu yule alikuwa anasema yes, mpasue. Maana alikuwa tayari hata akifa. Maana huyu sio wa kwake. That's the wisdom. Kwa akaweza kusuluhisha. Kwa hekima itakuongoza wewe mwenye hekima kwa ajili ya kusuluhisha yanayotokea kwa ndugu zako. Eleweka vizuri eh?
Yes.
Hivyo ni namna ya kuishi kindugu. Kuishi kindugu kunahitaji mmoja kati ya ndugu wengi awe na hekima kuliko wengine, ili Mungu amtumie kwa ajili ya kuyapoozesha mambo yanapoinuka. Anahitajika mwenye hekima mmoja, wala hawahitajiki wengi. Mmoja tu akiwepo mwenye hekima anatosha Mungu kuweza kumtumia kwa hekima yake na kuweza kuyafanya yote yanayoonekana kwamba ni makubwa yawe madogo, yanayoonekana ni magumu yawe mepesi, yanayoonekana yawezekana yawezekane, kwa hekima ya huyo mtu mmoja, na sio mwingine, ni wewe hapo ambao unanisikia. Every family, kila familia linahitaji mtu mwenye hekima. Linahitaji mtu mwenye hekima. Mstari wa 5, nasema hayo nipate kuwatahayarisha. Je, ndivyo kwamba kwenu hakuna hata mmoja mwenye hekima awezaye kukata maneno ya ndugu zake? Mstari wa 6, bali mwashitakiana ndugu kwa ndugu, tena mbele yao wasioamini. See it? Tena mbele yao wasioamini. Ndugu kwa ndugu mnashtakiana, ndugu kwa ndugu mnapigana mbele ya wasioamini.
Ndugu kwa ndugu mnashikana, mnakunjana mashati mbele ya wasioamini. Ndugu kwa ndugu mnatukanana mbele ya wasioamini. No, maisha ya kindugu hayataki hivyo. Maisha ya kindugu yanaangalia mazingira haya yakoje. Ikiwa kuna namna yote ambayo alitaka kufanya, alafu akiangalia mazingira, lile jambo litaleta taharuki au litasababisha wengine wasio ndugu wakapata kitu cha kusemea au cha kufurahia juu ya ndugu zake, hawezi kufanya. Lengo asiwape faida wengine. Wangapi wananielewa? Ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Mambo ya kindugu yanasoviwa ndani ya ndugu, sio nje ya ndugu. Ni muhimu sana. Mshirika na mshirika, nyinyi ni ndugu. Msiwe tayari wala msiruhusu wengine waweze kufurahia au kufaidika au kunufaika na namna yote ya ubaya unapotokea kati yenu. Lazima kati yenu awepo mmoja mwenye hekima, mwenye kuweza kujua kwamba no, hatutakiwi kuwapa faida wengine. Sijui kama naeleweka vizuri.
Yes, Prophet of God.
Ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Mstari wa 6 kwa pamoja. Mstari wa 6 wa Korinto wa kwanza 6:6. 1 2 3 some, soma. Ehe. Ndio. Wasioamini, endelea. Ehe. Mbona mnapishana? Mstari wa 7. Basi imekuwa upungufu kwenu kiana ninyi kwa ninyi. Imekuwa upungufu kwenu. Maana si afadhali kudhulumiwa, maana kunyang'anywa mali zenu. Unaona? Maanake yani ni bora kudhulumiwa, ni bora kunyang'anywa mali kuliko kushtakiana ndugu kama ndugu. Unaona hatari iliyopo? Yaani ni bora mtu akunyang'anye mali, ni bora mtu akudhulumu kuliko wewe kukubali kushitakiana na ndugu yako. Manake ni bora ndugu yako akisema cha kwangu, okay, kwa amani tu sawa, kuliko kufanya nini? Kuliko kushtakiana. Oh, sikubali. Oh, twende mahakamani. No, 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 no. Hekima itumike, hekima iwaongoze. Kubali, kuwa tayari hata kama utadhulumiwa, hata kama utanyang'anywa mali, lakini usikubali kufanya nini? Kushtakiana. Si maandiko yanasema? Halo, vinginevyo tuyakaidi maandiko. Basi imekuwa upungufu kwenu kabisa kwamba mnashtakiana ninyi kwa ninyi. Maana si afadhali kudhulumiwa? Maana si afadhali kunyang'anywa mali zenu? Mstari wa 8, bali kinyume cha hayo ninyi wenyewe mwadhulumu watu na kunyang'anya mali zao, naam hata za ndugu zenu. Hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala walevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Hello. Hello. Badala yake ninyi ndio mnawadhulumu wengine mali zao, mnawaonea wengine badala ya nyinyi kufanyika kwa suluhu. Haleluya. Tusimame.